Jambo limetuhuzunisha sana, na nataka niseme pole kwa watu wa Nzeluni ambao wamepoteza kijana wenu na familia. Niseme pole kwa familia ya Kariobangi. Niseme pole to the colleagues wa ndugu wetu Joel. Mheshimiwa Speaker and honorable members, I have never seen solidarity and love for a colleague kama ile umeonyesha hapa ninyi siku ya leo. I salute you, honorable members, for your solidarity. Over 100 honorable members have traveled all the way kuja hadi Mwingi, na mimi nikija nilikuwa nauliza ni wapi, na Ukambani, Mkamba akikwambia ni hapa tu, usifikirie ni karibu namna hiyo. Najua wale umetoka Nairobi asubuhi kama mimi, umekuja mwendo wa mbali sana. Yaani Mkamba anakwambia tu nova nova, unafikiria umefika, kumbe bado. Ujue hawa jamaa walikuwa long distance traders, walikuwa wanatembea hadi kule pwani, so ni watu wa miendo ya mbali.
Sawa, lakini wanasema hakuna sound. Sio wamezima, wanasema sound huko.
So coming all the way as the Kariobangi family kusindikiza kiongozi wenu, mumetoa heshima kubwa sana.
Wanaangalia na Babu, unanisikia? Ukiona hiyo wamevaa
But for the honorable members, there is only one way you can honor your colleague. Huyu Joel alikuwa ni mtetezi, na tumesikia kwa wale alikuwa anatetea Kariobangi North Ward.
Sound wamemute sound huko.
Team Dola mpo, poleni, you have lost your leader.
Wamemute sound. Sawa, wamemute sound, waangalie sound.
Lakini pia huyu Joel alikuwa anatetea ugatuzi, devolution.
Babu, unanisikia? Box ni kali, unaweza mute na ujui.
And MCAs are the foot soldiers of devolution.
Wamemute. Stream haina sound.
Leo mkiwa hapa, I want to tell you today, Joel has died, but devolution is dying in our country. Msiposimama imara, you MCAs as the foot soldiers of devolution, I can tell you as the last minister of devolution, devolution is dying in our country. Ninyi mmesema mambo hapa, ndugu yetu ametoka Nakuru, Bwana Kariuki. And I want to agree na yale Bwana Kariuki ame-raise. Those are valid issues. Devolution holds the key to a more equitable Kenya, to a more just Kenya, to a more inclusive Kenya. Na lazima tuone ya kwamba yale ndugu yetu amesema, ugavi wa rasilimali za Kenya kwenda to every ward lazima iwe institutionalized so that ile ward fund iweze kuwekwa kwa sheria na wewe MCA upate pesa zako bila kupigia gavana magoti.
Wameweka off hapo, yule anakuongelesha. Bado haijakuja. Bado hujakuja.
Pili, our county assemblies must get autonomy. Twajua ya kwamba Senate imekuwa inapitisha sheria vile National Assembly ilipata financial autonomy for us to strengthen devolution, our county assemblies zikiongozwa na speaker wetu Nairobi lazima pia wapewe financial autonomy like the National Assembly. That is how we are going to strengthen hii devolution kupitia sheria zetu. Lakini leo tunataka tuseme, tukienda mbele, kuna yale ambayo tuliuliza wakati wa uchaguzi, tukisimama na Kalonzo Musyoka. Huyu ndio alishikilia baba, na kama kuna mtu amesupport baba Kenya hii is none other than Stephen Kalonzo Musyoka. Mara tatu Raila amesimama kura, Kalonzo Musyoka amesimama na baba. Watu wa Ukambani, nataka niwaeleze siku ya leo, na natuma Bwana Spika, wanasema ya kwamba wema hauozi. Ile support mlipea baba, I'm sure haitapotea. Siku inafika tutauliza baba arudishe mkono, na sisi twasema twataka tutembee pamoja, tuunde serikali ijayo. Sababu hii ugatuzi tulipouliza, in whose hands will devolution be set, sote tulijua ni baba, lakini yule aliingia State House hakuwa baba. William Ruto has become an existential threat to devolution, and this is a fact. The head, Bwana Ruto, you have violated the principle of concurrence and consultation that underlay the Bomas process. We want to tell you we are ready for you nonetheless. Mheshimiwa Kalonzo, karibu karibu. Asante sana.